Kwa taarifa yenu, Mbowe anakaa Kondem kule Ukonga, anakaa kwenye eneo ambalo la watu wanaosubiri kunyongwa, ndio anakaa kule, hakai kama mahabusu wa kawaida.
Jamani.
Katiba yetu chini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya inatambua every person to be presumed innocent.
Mhm.
Sasa kama Mbowe ni innocent, kwa nini unamweka kule kule kwenye wanaosubiri kufa?
Mm.
Kwa sababu treatment ya mfungwa ambaye anasubiri kufa ni tofauti kabisa hata na mfungwa huyu wa kawaida ambaye tunamuona mtaani. Lakini mbona mchanganyaji na watu ambao tayari ambao wameshahukumiwa?
Mm.
Na hii ni yani ni oversight ambayo sisi tunaifanya. Ilibidi hili swala la Mbowe namna anavyoishi magereza na welfare yake yote tuiambie kama kwanza kwamba je, is it halali Mbowe kuwekwa kule kwenye condemn au kuwa segregated? Sababu sheria ya magereza inakataza mtu kuwa ndani ya gereza na kuwa tena confined mle ndani kama hajavunja sheria ya magereza. Umeona? Kwa hiyo Mbowe kwenda kumweka, mimi nilienda nikanyimwa kumuona.
Mm-mm.
Nilienda nikanyimwa kumuona, nikaambia wao jina lako halijaandikwa. Nikamuuliza huo utaratibu umeanza lini na ni sheria ipi nasema mimi jina langu mpaka liandikwe na anayeandika ni nani?
Ndio.
Wakakosa majibu. Wakaniambia bana, kumbe hii kesi ni nzito bana. Unajua bana hii kesi ni nikamwambia hii kesi ni nyepesi, labda hiyo kwa sababu sio mwanasheria ndio ujui. Yaani mtu aliyoiba simu Kariakoo anaweza akafungwa, lakini Mbowe hawezi kufungwa kwa hii kesi. Yaani kesi ambayo ni nyepesi kuliko mwizi aliyeiba simu Kariakoo. Sasa how come the person is presumed to be innocent, lakini treatment yake ni iko kabisa na mtu ambaye ni, yani ni sawa kabisa na mtu ambaye ameshatiwa hatiani. No, wakati mwingine mahakama zinabidi ziwe sababu mahakama ni binadamu kama sisi, sio kwamba mambo hawayajui.
Mhm.
Umezungumza kitu hapa ambacho kimegusa sana moyo wangu. Swala la kwamba Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe anakaa Kondem, nilijua hilo nilivyoenda kumuona na kitendo ambacho sikukipenda, kwani Kondem ni sehemu ya ile sehemu ya wanaishi kule magereza na watu ambao wametengwa, wale watu ambao wanasubiri kunyongwa. Nilivyokuwa gereza la Dodoma walikuwepo pia pale na wanavaa sare tofauti kabisa na watu ambao na mafungo wa kawaida. Sare zao ni za bluu na ni watu ambao hata watu wa ndani yenyewe magereza wanahisi kama wale watu wamepoteza matumaini ya kuishi ndani ya gereza. Sasa ukiona Mheshimiwa Freeman Mbowe mahabusu wa kawaida anapelekwa kakae na watu kama hao ambao wamehukumiwa tayari kunyongwa, ni jambo ambalo linaumiza na imani kabisa Mheshimiwa Freeman Mbowe hiki ambacho anakipitia hivi sasa sio kitu cha kawaida na Mungu atatenda jambo juu yake. Naomba nikuulize maswali ya msingi, nitauruhusu moyo uzoe hiki ambacho tunazungumza. Mheshimiwa, nikuulize kitu wakili msomi, japokuwa Ndugai amesema tusiwaite wasomi, sasa sijajua nataka tuwaite jina gani.
Achana nayo.
Asante sana. Nikuulize maswali ya msingi. Je, endapo jaji atabadilishwa jaji mwingine kuja kusimamia kesi ya Mheshimiwa Freeman Mbowe, kesi itaanza upya au itaanzia hapa hapa ambapo imeishia leo? Hilo swali la kwanza nikuulize, afu nitakuuliza swali.
Asante sana. Kwanza kabla sijajibu hilo swali, nitoe pia ufafanuzi wa maisha ya Mbowe gerezani kisheria. Je, ni sawasawa ama si sawasawa? Sheria ya magereza ambayo ni sura ya 58 ya sheria zetu imeeleza namna gani mahabusu ambaye inmate, kwa maana ya mahabusu, mtu ambaye hajatiwa hatiani anavyotakiwa kuishi gerezani. Anapaswa kuishi kama binadamu wa kawaida, akipewa mahitaji yake yote na akiruhusiwa kuchanganyika na wenzake pale ndani ya gereza bila ubaguzi wa aina yoyote. Sasa ni mtu gani ambaye anapaswa kutengwa ndani ya gereza? Mtu ambaye anapaswa kutengwa ni yule ambaye amefanya makosa chini ya sheria ya magereza. Yaani kule ndani unaweza ukafanya makosa ukapigana, unaweza ukaiba kitu cha mtu, unaweza ukavunja taratibu tu mbalimbali za magereza ambazo mfungwa au mahabusu anapaswa kuzifanya. Sasa ukifanya hivyo, kuna utaratibu wa kukushtaki. Wanakushtaki, unajitetea na kila kitu. Ukipatikana na hatia ndio unapelekwa special cell, yani unakaa peke yako. Unakaa peke yako na unaweza ukanyimwa, ukapewa ration nusu ya chakula, ukapewa maji kidogo, ukavuliwa nguo, ukakaa uchi kwa siku ambazo watakuwa wameziamua wao kwa mujibu wa sheria ya magereza. Lakini mtu mwingine ambaye hana kosa lolote zaidi ya kesi ambayo inamkabili mahakamani hapaswi kutengwa. Kwa hiyo mimi nilitegemea na of course nashauri jopo la mawakili hili waende wakalieleze mahakamani, wakaiambie mahakama kwamba huyu mtu namna ambavyo anakaa gerezani ni tofauti na sheria ya magereza inavyoelekeza. Huyu mtu anapaswa kukaa kawaida na mahabusu wengine.
Fikiria mimi nilienda nilinyimwa kumuona, nikaambiwa jina langu halipo, nikauliza huo utaratibu wa majina uko sehemu gani? Sababu mimi kama wakili naingia hapa kuongea na mtu yoyote na naweza nikapata mteja humu humu gerezani, kwa sababu sio kila mteja ana ndugu huko nje kawaacha. Kwa hiyo kuna wengine anategemea wakili aje ampe maelekezo pale, alafu wakili ndio aende akashughulike huko nje. Sasa kunikatalia nisizungumze naye wakati yeye mwenyewe hajakataa mimi nisiende, hilo sio jambo zuri. Na wakati mwingine sio tu kwamba mimi naenda kama wakili, naweza nikaenda kama binadamu tu, lakini profession yangu ni wakili, unaona. Kwa hiyo hawajafanya sawa sawa. Kwa hiyo mimi natarajia kabisa kama namna moja ya kumsaidia Mbowe sio kumwachia Mungu. Hili swala sio la kumwachia Mungu, ni wa mawakili waiambie mahakama kwanza, mahakama ijiridhishe namna Mbowe anavyoishi magereza, anapata haki zake kama ambavyo sheria ya magereza imeelekeza, na kama hapati basi mahakama itoe amri huyu mtu awe treated kama mahabusu mwingine ambaye bado hajatiwa hatiani na ambaye anaonekana hana hatia chini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b ya katiba yetu.
Na ni makosa makubwa pia yanafanywa na idara ya mahakama kupokea shauri, kwa sababu kupokea shauri ni jambo moja, alafu kuanza kulishughulikia ni jambo lingine.
Mhm. Ndio. Mhm.
Sasa inapokuja kwenye swala la kuanza kulishughulikia, tunakwenda siku ya kwanza mahakamani, mpelelezi mwendesha mashtaka anasema, Mheshimiwa hakimu, shauri limekuja kwa ajili ya kutajwa, upelelezi haujakamilika, tunaomba tarehe nyingine ya kutaja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu hakimu anakubaliana na hilo ombi, anatoa tarehe nyingine. Hakimu naye anakuwa hajui sheria, kwa sababu mahakama haiwezi kuambiwa kitu ambacho kwenye sheria ambacho hakipo.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano, hiyo neno kutajwa kwanza, neno kutajwa, kutaja kesi throughout the entire Criminal Procedure Act na throughout any other written law, hakuna hilo neno kwenye sheria zetu za Tanzania, wala hamna hiyo procedure, hakuna hilo neno kutaja kesi, hakuna, hakuna.
Mhm. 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 Mm. Mm. Eh? Mhm.
Mwite hata jaji mkuu leo hapa akisema hilo neno lipo kwenye sheria yote, mimi najiuzuru, naomba anifute uwakili.
Mm-mm.
Hakuna neno kutaja kwenye sheria, hakuna, wala hakuna procedure iliyotajwa kwenye sheria ambayo inaipa mamlaka mahakama iite kesi ili ije izitaje. Hiyo procedure haipo.
Mhm.
Sasa ukienda kusoma ibara ya 107, naomba uandike hizi ibara.
Mhm.
Ibara ya 107 B kubwa ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano inasema hivi, ibara ya 107 capital B ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema hivi: katika kutekeleza majukumu yake ya utoaji haki kwenye mashauri ya jinai na madai, mahakama italazimika tu kuzingatia katiba na kuzingatia sheria za nchi zilizopo.
Mhm. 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 Mhm.
Yaani kumbe mahakama haiwezi kuamua lolote ambalo kwenye sheria halipo.
Mhm.
Sasa kama procedure ya kutaja kesi haipo kwenye sheria, why the court is entertaining this prayer from the prosecution side?
Yaani hata mi kwanza nilikuwa sijaelewa, nadhani wengi hawaelewi kwanza hata hiyo neno kwamba eti kutajwa. Mi nakumbuka mara ya kwanza nilivyoambiwa sikuielewa. Kwa hiyo hapo kwanza inatumikaje? Hebu tuambie kwanza inatumikaje na kwamba unasema haijatajwa kikatiba wala kisheria.
Mahakama, nimesema mahakama imeanzishwa kwa mujibu wa ibara ya 107 a kubwa ibara ndogo ya kwanza, na majukumu yake yametajwa pale kwenye ibara ndogo ya pili kwamba ni pamoja na kuhakikisha kwamba inatafsiri sheria na kutoa haki.
Ndio. Mhm. Mhm.
Sasa kumbe watu wanapelekwa mahakamani sio kwenda kutajiwa kitu kingine chochote tofauti na kupewa haki, na ndio maana utaona kwenye sheria hicho wanachokifanya kila siku mahakamani, miaka nenda miaka rudi, cha kutajaga kesi kwa kisingizio cha upelelezi kukamilika.
Mhm. Mhm.
Kwanza hiyo procedure haipo na ni ubatili kufanya kitu chochote nje ya sheria.
Mhm.
Lakini la pili, mahakama inaonyesha haijui kwa kukubali kwamba upelelezi haujakamilika wakati tayari kifungu cha 245 kifungu kidogo cha 4 kifungu kidogo cha 5 na cha 6 cha Criminal Procedure Act kimesema once the case is filed in court, a criminal case is filed in court means the DPP has already corrected the sufficient investigation, sawa, nani amekamilisha upelelezi na ana sufficient exhibits na kila kitu, sawa, cha kuweza kuprove kesi yake.
Mhm. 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 Mhm.
Hawezi akaja mahakamani, this is ridiculous for 8 years. Kwa mfano kesi ya wale mashehe wa Zanzibar, unasema upelelezi hauna, na wewe kama mahakama unaona eti ni haki kuendelea kuwaweka wale watu ndani.
Ndio.
Kama tungekuwa na majaji aina ya Mwalusanya leo, tungekuwa na majaji aina ya Kamugumya Simon Kahwa Lugakingira, tungekuwa na majaji ya aina kama ya Nyalali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Cha kwanza kabisa siku hiyo hiyo angemuuliza huyo mwendesha mashtaka, how comes you file a very serious case kama hii ya uhujumu uchumi na ugaidi ambayo statutorily imenyimwa dhamana, yet you are coming here and inform the court kwamba you have not completed the investigation.
Mhm. Mhm. Mhm.
Which law are you basing your prayer? Yani hilo ombi lako hilo linaegamia kwenye kifungu gani cha sheria?
Mhm. Ndio.
It does not suffice enough kufika tu kusema mheshimiwa, yani imekuwa kama vile ka fashion fulani hivi. Na mimi ndio maana nisema mimi siwezi kuwa nani mwendesha mashtaka wa serikali, siwezi kuwa, kwa sababu kama throughout the entire period ya uhai wa kesi mahakamani, yani mimi kazi yangu itakuwa ni kuja kwa miaka 8 tu kusema mheshimiwa hakimu, shauri limekuja kwa ajili ya kutajwa, upelelezi bado tunaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Nime apply knowledge yangu vipi ya sheria hapo kwa miaka 8, kazi yangu ni hiyo hiyo, yani kuja tu kusema hivyo kutajwa kesi, kitu ambacho hakipo, eh?
Eti kutajwa.
Kwa hiyo criminal.
Yaani unacheka mpaka kwa hasira.